Ashu ni mwanamke wangu mimi na sitotaka umtumie.
Haya, na wewe ni nani unayesema mke wa mtu kuwa ni mwanamke wako? Hebu nisikilizeni nyewe walinzi, nikimkuta tena huyu mwanaume ndani ya hili jengo, ninyi nyote hamna kazi, maana huu ni upuuzi kabisa. Hata kaa kusumbue tena. Pia jaribu kucontrol hasira zako, tofauti na hapo utajisababishia maisha ya ajabu sana. Hebu nipe ule ufunguo wenye kisu. Hizi hapa mzee. Unajua kumpiga adui yako ni kumwonyeshea ishara ya kuwa amekuumiza. Just mtizame tu na utaona alichokifanya hakija kuathiri chochote. Lakini kama akinifuata tena kwa mara nyingine ya tatu, sitamwacha salama na kuapia. Nasikia viatu vya Ashura vikipanda ngazi haraka haraka kuja huku juu. Ashura anakuja, atakutuliza sasa hivi. Na kwa nini unafanya hivi? Kwa sababu mimi ni mbinafsi, nahitaji binti yangu apate kile kilicho bora, kwa sababu sijawahi kumpatiaga.
Unaumwa nini tena jamani? Au ni vile jana haukulala eh? Hebu nionyeshe wapi panauma.
Maswali ya binti yangu ni ya kitoto sana, lakini pia yanaonyesha upendo mkubwa sana kwa Kennedy. Anyway, acha niondoke, niwaache hapa.
Kennedy aliushika mkono wa Ashura na kuupeleka moyoni mwake, na Ashura hakuelewa maana yake. Akamuuliza, huku ndo kunakouma? Lakini Ashura alivyoona hivyo akajua labda pale alipomweka mkono wake ndipo panapouma. Akaanza kumfungua vifungo vya shati Kennedy, lakini akamwacha tu. Alitizama na kumuuliza.
Mbona sasa hauna mikwaruzo yoyote? Kunaumaje sasa?
Basi Kennedy alimtoa mkono wake kisha akamgeuza na kufanya nywele za Ashu zifike shingoni mwake. Alimuegemeza kwenye kizuizi cha ukuta uliokuwa mdogo tu na kuruhusu wao kuona chini ya lile jengo walilokuwa wamesimama. Kisha akamkumbatia na kumwambia, ninakukumbatia kama kaka yako, nadhani hutojali hilo. Ashura akajibu kwa kigugumizi, haina shida. Basi Kennedy alimsogeza zaidi na kumkumbatia Ashura aliyetulia tu. Mwishoni aliinua mikono yake na kuikamata mikono ya Kennedy. Zilipita dakika 40 wakiwa pale pale, na Ashura alimuuliza.
Unajisikiaje sasa?
Vipi, unataka kuondoka?
Hapana, nataka nijue hali yako.
Niko na njaa sasa, sijala mchana bado.
Haya.
Basi wakiwa wamekumbatiana pale, Kenny akaitikisa mikono yake kuonyesha ishara ya kwamba Ashura amwachie ili aitoe mikono yake. Lakini bado Ashura hakuweza kuelewa ishara ile. Alizidi kuikamata vyema mikono ya Kenny na Kenny alitabasamu tu, kisha akamkumbatia zaidi. Akamwambia, Ashura, nitadondoka eti nina njaa mdogo wangu, sijala kuanzia jana. Alirudia kauli yake Kennedy. Na baada ya dakika 30 zingine kupita,
Ah, samahani. Then unataka ule nini sasa? Au niende nyumbani nikakupikie?
Mpaka uende nyumbani nitakufa na njaa. Naenda pale kunywa juisi, hata bora tu ninywe juisi kwanza.
Ha, twende nikupeleke. Kuna mahali napafahamu. Chakula chao ni kizuri sana. Fanya haraka twende.
basi Ashura alimshika mkono Kenny na kuanza kumvuta fasta fasta, huku akiwa amesahau kumalizia kufunga vifungo vya shati lake. Na alipitia kipochi chake na wakaelekea chini kuelekea kule kwenye ile sehemu ya ambapo ataweza akapata chakula. Lakini ikafika mahali Kenny akasimama, na hiyo ni baada ya kumuona mke wake Lilian akiwa anawatazama. Kenny alipomwangalia tu Ashura mara moja na kisha akarudisha tena macho mlangoni, hapakuwa na mtu. Basi Ashura akamwambia, twende haraka. Baba Ashura alisimama mbele yao baada tu ya kumwona Kenny akiwa kifua wazi.
Akamuuliza mnaenda wapi? Ashura akajibu haraka haraka, bro anasikia njaa ndo nampeleka hotelini akale. Baba Ashura alimtazama Keni kifuani na Keni alijitazama kisha akacheka na kuanza kufunga vifungo vya shati lake kwa kupitia mkono mmoja. Baba Ashura aliondoka mbele yao na kumtizama Keni akiashiria anamtizama kweli nyendo zake. Basi Keni bado hakuacha kutabasamu na Ashura alikuwa anamvuta watoke nje haraka haraka waende huko hotelini. Sasa walipofika hotelini, Ashura aliagiza vyakula vingi tu na huku akimtazama Keni ale.
Bro, nimekuagizia vyakula vingi tu, nataka nikuone ukila ukishiba.
Kwa hiyo utamaliza saa ngapi kunitazama ili na wewe uanze kula sasa?
Mi nimeshiba tena, nakusogezea na hiko kibakuli cha nyama, kula tu.
Asante mdogo wangu.
Unakaribishwa.
Ah, Lulu, we acha tu.
Fanya tena na tena hadi pale Ashura atakapokuelewa. Sasa wewe akikataa pete mara moja ndo unakata tamaa jamani.
Shida sio Ashura, Lulu wewe ndo huelewi.
Isa, sasa shida ni nani?
Shida hapo ni Kennedy.
Kennedy. Kennedy umemfahamuje? Na Hidaya naye, yaani mama yake wa kambo na Ashu, yule mke wa yule baba, aliingia katika nyumba moja iliyoko nje kidogo ya mji na kufunga mlango baada tu ya kuzama ndani. Huko akaenda akaanza kumsalimia mvulana mmoja ambaye alimkuta ndani ya hiyo nyumba. Na mazungumzo yao yalikuwa kama ifuatavyo.
Hey baby.
Hey, vipi?
Safi. Samahani bwana kidogo, nilikuwa bize sana wiki hii. Da, ndio maana nimechelewa kuja kukuona jamani Henrik.
Ah, ni sawa tu. Mi sinajua siku hizi unatuhudumia sisi wanaume wawili. Hivyo ni lazima nani, kama sio zamu yangu inabidi nitulie.
Henrik, nina dili la pesa. Yule mwanaume wangu yule ana binti yake wa kike, ameachana na yule mpenzi wake. Sasa nadhani huu ndio muda muhimu sasa wa wewe kuingia katika ile familia.
Ah, hivi uko serious?
Mimi nina utani na wewe sasa. Nitakupa ratiba yote kuanzia siku ya kesho hadi siku zingine za mbele.
Ah, ndo maana nakupenda. Hebu njoo nikupe kitu kizuri hapa. Karibu.
Keni, kumbe ndio umetoka kuoga? Ndio unajifuta maji? He, alafu mbona una alama alama huko mgongoni?
We mbona una tabia ya kunishikashika mgongoni na sikuulizi? Ulikuwa unasemaje?
Leta hayo mafuta nikupake mgongoni.
Sawa.
Ashura alimpokonya mafuta yale kisha akachovya kwenye kidole na kuelekea mgongoni kwa Kennedy huku akimpaka taratibu kabisa. Alimaliza mgongoni kisha akaelekea mbele ya kifua cha Kennedy na kutabasamu akiendelea kumpaka. Alianza kushuka chini ya mbavu taratibu za Kennedy na hapo alijikuta akinogewa kutizama matuta yake huku akipenyeza vidole vyake taratibu kabisa.
Ashura mdogo wangu,
Abe?
inatosha sasa. Hebu mpishe kaka yako avae nguo.
Samani. Aya, paka mafuta. Namaanisha vaa nguo sasa, usijiachie wazi sana, utapata baridi. Haya, mi naenda. Ila mimi hivi nimefanya nini? Mungu wangu, hii mikono yangu na vidole vyangu vya kipumbavu sana. Nimefanyaje? Iti jamani. Jamani. Hebu angalia jinsi nilivyokuwa nikimshika kifua chake Kennedy. Alivyonikumbatia. Hey.
Jamani!
Basi naomba tuishie hapa kwa leo. Karibu katika sehemu nyingine inayofuatia ya simulizi yetu nzuri ya Mchepuko wa Mke Wangu. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho, na kama ni mara yako ya kwanza basi usisahau kusubscribe ili uweze kuangalia video zingine zitakazofuata. Kwa heri.